Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa Hope Channel pamoja na msikilizaji wangu wa redio ya Morning Star, nipende kukaribisha tena wasaa mwingine huu wa kutafakari neno la Mungu wetu asubuhi ya leo, ambalo tunaendelea na mwendelezo wetu, tunaangalia nyimbo katika kitabu cha Zaburi, hasa ule wimbo ulioimbwa na Daudi, yaani Zaburi ubeti ule wa 23, ubeti ule wa 23 wa sura ile ya Zaburi. Karibu tupate kuomba wakati tunaendelea. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa kuwa pamoja nasi, umetulinda kwa usiku mzima, hata asubuhi hii ya pekee njema yenye furaha umetuamsha tuuone utukufu wako. Basi ukatubariki tunapoenda katika tafakari hii, basi tukauone uso wako, tukaone jinsi ambavyo unanena nasi ndani ya mioyo yetu kupitia neno lako. Naamini utambariki msikilizaji wangu pamoja na mtazamaji katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amina. Tuliangalia sura ile ya 23, ule wimbo wa 23 kutoka Zaburi, nyimbo hizi za Zaburi, ambapo nitarudia kuanzia mstari wa kwanza. Mungu wa mbinguni anatuhitaji sana tumtambue kwamba yeye ni nani katika maisha yetu, kwa sababu aliona wanadamu tumetanga mbali sana na uso wake, tumetanga mbali na upendo wake sana. Sasa anatuhitaji tusogee miguuni pake, ndiyo maana anatuandikia kupitia watu waliovuviwa na Roho Mtakatifu ili tusogee mbele zake. Anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Wimbo wa Daudi. Kwake yeye sitapungukiwa na kitu. Ukiwa na Bwana mbinguni hutapungukiwa na kitu. Tulishaangalia hicho awali. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Kando ya maji ya utulivu huniongoza. Kondoo wa Kipalestina walikuwa baada ya kula chakula, baada ya kunywa maji, kinachofuata ni kupumzika, kulala. Hawatembei. Kama watatembea basi mahali watakapofika ambapo watapumzika wenyewe wanalala. Kwa hiyo mchungaji kazi alikuwa anaifanya baada ya kuandaa bonde au kuandaa mahali ambapo watapata chakula kilicho kizuri na pamoja na maji ambayo ameyatenga ili wanywe maji yaliyo safi. Na tuliangalia hapo awali kwamba maji ambayo wanakunywa yameonyeshwa kielelezo katika maisha yetu kwamba maji ya pekee ni Yesu Kristo peke yake, kwamba kondoo aliweza kunywa maji yaliyoandaliwa na yule mchungaji, lakini sisi wanadamu wa sasa hivi tukinywa maji ya Mungu wetu, tukinywa maji aliyotupatia Yesu Kristo, hakika hatutaona kiu tena. Kondoo anapokunywa maji yale, zile lita 5, lita 6, lita 7, lita 8 hadi lita 9, haoni kiu tena mpaka siku ya kesho yake atakapokuja kupata chakula kule malishoni. Kwa hiyo neno la Mungu wetu linapokaa ndani ya mioyo yetu kwamba kando ya maji ya utulivu huniongoza, maji yaliyo matulivu ndipo kondoo anapokunywa maji. Hanywi maji ambayo anakimbia, hanywi maji ambayo yako katika spidi, anakunywa maji ambayo yametulia. Je, unatafuta kunywa maji yaliyotulia mbele zake Bwana Mungu wetu? Maji yaliyotulia yanapatikana kwa Yesu Kristo peke yake. Daudi anaandika kwamba mstari ule wa 3, huniuisha nafsi yangu na kuniongoza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza. Kwa kila nafsi ambayo inamtambua Bwana kuwa ni mwokozi wa maisha yake, huongoza na Bwana peke yake. Yaani wale wote ambao walitambua kwamba Mungu wa mbinguni ndiye kimbilio, Mungu wa mbinguni ndiye mwokozi, basi hao huongozwa na Bwana ambaye ndiye mchungaji peke yake. Kondoo wao huwa wanatambua ya kwamba wanaongozwa na mchungaji ambaye anaifahamu njia. Na sio kuifahamu njia tu, anafahamu ni wapi ambapo kondoo anatakiwa kwenda kula chakula. Anafahamu ni wapi ambapo anatakiwa kwenda kunywa maji.
Anafahamu ni wapi ambapo wanatakiwa kwenda kupumzika baada ya kula chakula. Mungu wetu wa mbinguni anakufahamu jinsi ulivyo katika njia ambayo unapita. Anafahamu unapitia magumu kiasi gani. Anahitaji umtambue yeye ili akuhuishe nafsi yako, akuhuishe, akutembeze katika njia iliyo salama. Asubuhi ya leo mtambue Bwana na Mwokozi wako ili akuhuishe katika njia iliyo salama, njia isiyo na mawaa, njia isiyokuwa na tatizo lolote, isiyokuwa na miba, njia isiyokuwa na mawe, njia isiyokuwa na kokoto. Akuhuishe katika njia iliyokuwa salama, ambayo hutasikia maumivu miguuni, wala hutasikia kuchoma choma katika unyayo, wala hutasikia taabu yoyote. Ukimchagua Bwana, mambo yote yanawezekana. Daudi aliimba katika ile Zaburi 42 mstari wa 11, anasema, nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu. Daudi anaomba na kuonyesha hali ambayo kwamba nafsi yake inasononeka, inahuzunika. Unapopata na taabu, unaposononeka, mwite Mungu wa mbinguni azidi kuongoza. Unajua kwa nini za Daudi aliwapata kuwa na masononeko? Ni kwa sababu kipindi ambacho alikuwa anaenda kupigana vita kama mfalme, aliona kabisa hapa anazidiwa. Absalom karibu achukue jeshi. Na kwa nini watu wa Mungu watekwe? Kwa nini wachukuliwe mateka? Akasema hapana. Akapiga magoti na kuomba, hasa akianza na nafsi yake. Mungu anasema mstari ule wa 3 wa ubeti wa 23 anasema, huniuisha nafsi yangu na kuniongoza. Daudi akaona nafsi yake imetanga mbali, nafsi yake haina amani, nafsi yake inawaza vita, nafsi yake haijatulia. Akaamua kumtafuta Bwana, akashuka magotini na kuomba. Alipofika na kuomba, Mungu akamsaidia na watu wote ambao walikuwa matekani, watu wote ambao walikuwa wamejawa na hofu, walikuwa wamejawa na kutokujiamini, walikuwa na nguvu upya, waliweza kusimama na kupigana vita, hatimaye walishinda katika jina la Yesu. Vita ambayo wanapigania safari hii, Mungu ndiye atakaye kushindia. Vita ya kukataliwa na jamii, vita ya kuwa na kesi nyingi ambazo mnapelekana mahakamani, vita za magonjwa ambazo unazipitia katika maisha. Hata kuna mwingine anasema, Pastor, siwezi, siwezi, siwezi kuendelea kubaki kwenye familia ya namna hii. Mimi niko tayari kuvunja, nitafute talaka. Nikampatia matumaini, nikamwambia unatakiwa kusali na kuomba. Mungu wa mbinguni ndiye pekee ambaye anaweza kujibu ombi lako, si kwa akili za kibinadamu, si kwa hivi tunavyoweza. Naweza nikakushauri, naweza nikakwambia kila kitu ambacho naweza nikakwambia, lakini Mungu ndiye peke yake ambaye anaweza kufanya jambo lolote, kuipindua mioyo yenu mkarudisha upendo wenu wa awali, kurudisha ile hali mliokuwa nayo ya mwanzo, upendo mliokuwa nao wa mwanzo. Anao uwezo huo ni Mungu peke yake. Nikamwambia nenda, ukifika fanya maombi, halafu nenda imba nyimbo za Zaburi, halafu omba katika kitabu cha Zaburi. Unapoomba, Mungu wa mbinguni atazungumza na wewe moja kwa moja kupitia nyimbo hizi. Ni hakika mpendwa mtazamaji wa Hope Channel pamoja na msikilizaji wangu wa Radio Morning Star, Mungu ananena nasi kupitia nyimbo hizi za Zaburi. Ananena nasi kupitia maombi haya. Kama Daudi aliomba katika sura hii, wimbo huu wa 42, Daudi aliomba. Anasema hivi, ukisoma wimbo wa nambari 42 wa Zaburi, Mstari wa 11 anasema, nafsi yangu kwa nini kuinama? Kuinama ni kuonyesha makunyanzi. Kuinama ni kuonyesha kwamba hakuna mafanikio. Kuinama ni kuonyesha majonzi. Kuinama kunaonyesha ni hali gani umekata tamaa. Daudi anaona nafsi yake imekata tamaa. Daudi anaona kabisa moyo wake hauna furaha, moyo wake hauna amani. Sasa kwa nini kukosa amani kiasi hiki na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu. Asubuhi ya leo kukata tamaa kushindwe katika jina la Yesu. Umtumaini Mungu. Kukosa amani ndani ya moyo wako kuonekane kwamba kushindwe, na hatimaye umtumaini Mungu peke yake, ukapata amani ya familia, ukapata amani ya moyo wako, ukapata amani ya masomo yako, ukaweza kufaulu vizuri darasani, ukapata amani ya kila jambo ambalo unalihitaji. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu, ni jambo gani ambalo linakusumbua, ambalo unaona kabisa huwezi kupata amani? Daudi aliomba kwa sababu alikuwa amefadhaika ndani ya moyo wake jinsi ambavyo watu wa Mungu wanafanyiwa na kupigwa na kusema kwamba hapa siwezi, nadhani tunaweza tukaanguka wakati wowote ule. Ndipo wakati ambapo watu wamekata tamaa, wako vitani, Mungu anasimama upande wao na kupigana vile vita, hatimaye wanaibuka kuwa washindi. Ukisoma Samueli wa pili sura ile ya 15 mpaka mstari mpaka 18, inaonyesha jinsi ambavyo Absalom anapigana na hatimaye Mungu anamshindia Daudi na kumuonyesha kwamba yeye ni mshindi. Asubuhi ya leo Mungu aweze kukushindia katika biashara yako. Asubuhi ya leo Mungu aweze kukushindia katika majaribu yako. Asubuhi ya leo Mungu aweze kukushindia katika familia yako. Asubuhi ya leo Mungu akakuonyeshe makubwa, hatimaye kumtukuza yeye siku zote. Huiusha nafsi yangu na kuniongoza. Ukimtumaini yeye, anakutengeneza, anakupitisha katika njia iliyo salama. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu, kisa changu cha wakati ambapo nilikuwa nipo shule, nilikata tamaa kabisa ya maisha. Nilipokata tamaa, nikasema siwezi kusimama. Na baadaye nikawa nafanya mambo ya kwangu mwenyewe vile ambavyo nilikuwa naweza kuyatumaini. Baadaye nikakutana na mtu wa Mungu, kipindi hicho hata sijawa mchungaji, nilikuwa nikisoma tu. Akasema, Ibrahimu, kwa nini usononeke? Nikamwambia kuna hili jambo ambalo limenikatisha tamaa, niko mbali na nyumbani, niko mbali na ndugu na jamaa, niko mbali na marafiki, niko sehemu ya ugenini ambako siwezi kupata msaada wa haraka. Akaniambia, bana Ibrahimu, usio na wasiwasi, kwa sababu sisi sote tunamtumaini Mungu wa mbinguni. Shida zako Mungu anaweza kuziinua. Cha msingi ni kwa sababu roho yako imefadhaika, moyo wako umekunjamana, moyo wako hauna furaha. Basi kuanzia sasa twende tupige magoti, tumwambie Mungu wa mbinguni, naye yuko tayari kuzifungua haja zako. Nilienda nikapiga magoti nikaomba, na Mungu kutoka pale alinionyesha njia, akanifanya nikawa na matumaini upya. Nikasimama imara katika kumtumaini yeye, kwa sababu nilikuwa katika masomo, halafu masomo yamekuwa ni magumu, na nikaona hakuna msaada mwingine, hata nilitamani kurudi nyumbani. Mungu wa mbinguni anafanya kazi kinyume na matarajio ya mwanadamu. Anaihuisha nafsi yako katika njia iliyo salama. Pale ambapo tunachuchumilia wokovu, pale ambapo tunamtafuta yeye. Ukimtafuta yeye, yuko tayari kukusikia. Ukimtafuta yeye, yuko tayari kukuonyesha njia iliyo salama. Asubuhi ya leo mimi nachagua kumtumaini yeye. Nachagua kumpatia yeye nguvu na tumaini. Nachagua kumpatia njia zangu zote yeye, kwa sababu nafsi yangu haiwezi kuwa salama isipokuwa yeye. Mchungaji wa kondoo alikuwa akiuisha nafsi za kondoo na kuziongoza katika njia iliyo salama, akiwaongoza katika njia iliyo salama. Kwa namna gani? Kwa sababu mchungaji ndiye anayefahamu njia, kwa sababu mchungaji ndiye anafahamu wapi anapoenda kulisha kondoo wake. Mungu wa mbinguni anafahamu ni wapi ambapo unahitaji kupumzika. Mungu wa mbinguni anafahamu ni wapi ambapo utapata mafanikio. Mungu wa mbinguni anafahamu ni lini utapata kuwa na afya iliyo njema. Mungu wa mbinguni anafahamu ni mafanikio kiasi gani ambayo utapata na lini ambayo utapata hayo mafanikio. Asubuhi ya leo Mungu yuko tayari kukufanyia yaliyo makuu. Cha msingi ni kujishusha na kushuka miguuni pake na kumweleza haja zetu zinazotusumbua. Walikuwepo marafiki wa Daudi ambao waliweza kumshauri mambo mengi ambayo yanaweza kutokea. Daudi anapolia na kumwambia Mungu haja za mioyo yake, hakuangalia marafiki kwamba ndio wana uwezo, hakuangalia kwamba mke wake ndio ana uwezo, hakuangalia wale wafanya kazi wake kwamba ndio wana uwezo. Alitambua njia ya pekee ya kwenda kukimbilia ni kwa Mungu peke yake. Ndio maana akalia akasema, nafsi yangu kwa nini kuinama? Nafsi yangu kwa nini kuhuzunika? Nafsi yangu kwa nini kulia na kufadhaika ndani yangu? Kuanzia sasa umtumaini Mungu. Daudi akamtumaini Mungu, akazidi kusimama imara, hatimaye akafanikiwa katika vita zote ambazo alikuwa anazipitia. Mungu wa mbinguni alipata nafasi ya kumsaidia Daudi na kumwonyesha ukuu wa kile ambacho anakipitia. Ndivyo ilivyo kwa kondoo ambao wanapatwa na matatizo katika safari yao wanapoelekea malishoni au wakiwa malishoni. Huenda wadudu wanajitokeza. Kwa mfano, wadudu wanaoitwa siafu. Siafu hapatani na mnyama mwingine yeyote, kwa sababu akipatana na mnyama, yeye kazi yake ni kumpanda na kumla. Kwa hiyo sasa Daudi anatembeza katika njia iliyo salama, ambapo hawakutani na wadudu ambao wanaweza kuharibu amani ya moyo wa kondoo. Kwa hiyo kondoo wanapita katika njia iliyo salama. Ndivyo hivyo Mungu anavyofanya katika maisha yetu. Anatupitisha katika njia iliyo salama. Unaweza ukaangalia ukasema kwamba nina magumu mengi, hata hii sio salama, hata ugonjwa umerudi tena sio salama, lakini Mungu wa mbinguni katika ugonjwa unaopitia anahitaji kukupeleka na kukuisha nafsi yako katika salama na kukuongoza katika njia iliyo salama. Cha msingi sisi ni kutambua kwamba Bwana ndiye mchungaji wa maisha yetu. Shuka na uombe, Bwana ndiye mchungaji wa maisha yako, atakuuisha katika njia iliyo salama. Daudi alipotambua hivyo, alipiga magoti na kuomba, Mungu akaweza kumpitisha katika njia iliyo salama. Mungu ambaye ndiye mchungaji wetu, yeye peke yake anakutafuta kwa namna yeyote ile, pale ulipopotea, pale ulipojificha, pale ulipopata na matatizo yote yako, ulipokata tamaa, anahitaji kukuinua tena. Njoo miguuni pake Yesu, umtambue Bwana aliye mchungaji wa maisha yako, naye ataiuisha nafsi yako kuwa sehemu iliyo salama. Huisha nafsi yangu. Je, unachagua kuiuisha nafsi yako na Mungu wa mbinguni? Mimi ninachagua kusogea miguuni pake nipate kuishwa nafsi yangu. Kumbuka kuna watu baadhi ambao walikuwa wamekata tamaa ya maisha. Yule mwanamke ambaye alikataliwa na wale viongozi wa kidini wa Yahudi pamoja na jamii nzima kwamba hataweza kupona, akawa anabubujikwa na damu katika miaka yake 12. Ila alipotambua kwamba nguvu yake na msaada wake, amani ya moyo inapatikana kwa Yesu Kristo, akakimbilia na kumchagua Bwana wa maisha yake, akapata kupona. Asubuhi ya leo, kimbilia kwake Bwana. Mchague yeye, ndiye atakayefanya uponyaji wa maisha yako, ndiye atakayerahisisha ugumu wa maisha yako, ndiye atakayefanya safari yako kuwa ya matumaini. Kuna mwingine anasema kwamba nimekosa ada, mwingine anakuambia nimekosa pango la nyumba. Asubuhi ya leo Mungu yuko tayari kukupatia pango la nyumba. Asubuhi ya leo yuko tayari kurejesha amani ya ndoa yako. Asubuhi ya leo umepoteza mtoto, Mungu yuko tayari kukupatia mtoto. Asubuhi ya leo Mungu yuko tayari kukuisha katika nafsi, katika njia iliyo nzuri na kukuongoza katika salama. Je, umemchagua Bwana kuwa mwokozi wa maisha yako? Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu, mchague Bwana, yeye atakuongoza palipokuwa na salama.
Asubuhi ya leo anahitaji kuiuisha nafsi yako. Mimi nimechagua kuiuisha nafsi yangu. Mungu peke yake ndiye aiuishe. Kumbuka kuna Paulo na Sila ambao walikuwa pale gerezani, walifungwa. Walipofungwa gerezani, nafsi zao zilitulia kwa Bwana. Zilipotulia kwa Bwana, Bwana akafungua milango ya gereza. Bwana akatikisa milango ya gereza, ikafunguliwa yote. Hatimaye wale askari magereza anapoamka asubuhi anakuta milango yote imefunguliwa, akahitaji hata kujiua. Lakini Bwana akampatia amani ya moyoni kwamba usijiue. Paulo na Sila, tuko hapa. Amani ya Bwana na iwe pamoja nawe. Amani ya Bwana ikawa pamoja na Paulo na Sila. Amani ya Bwana ikawa pamoja na mkuu wa gereza. Amani ya Bwana ikawa pamoja na watu wote ambao walikuwa gerezani. Akauisha nafsi zao katika njia iliyo salama. Yawezekana uko hapo gerezani, umefungwa na huna matumaini. Mungu wa mbinguni yuko tayari kukupatia nafasi ya pekee ili ukamtumaini yeye. Katika kifungo ulichofungwa, yawezekana upo katika kifungo cha kawaida, hiki kifungo ambacho tunafungwa gerezani na kumwangalia askari magereza yule pale. Lakini kuna wengine ambao wamefungwa katika kifungo cha magonjwa, wengine wamefungwa katika kifungo cha uchumi, wengine wamefungwa katika kifungo cha kukosa kazi, wengine wamefungwa katika kifungo cha kukosa ajira, wengine wamefungwa katika kifungo cha masomo, yaani darasani kwao hawezi kufaulu kabisa. Asubuhi ya leo Mungu yuko tayari kukuita na yuko tayari kupokea haja ya moyo wako. Anasema njoo kwangu. Bwana ndiye mchungaji wangu. Je, unachagua kuwa Bwana ndiye mchungaji wa maisha yako aweze kuongoza? Paulo na Sila walimchagua Bwana, wakaongozwa, nafsi zao zikawa salama. Petro alipofungwa pale gerezani, watu wa Mungu walipofunga na kuomba pale nyumbani, Paulo, milango ya gereza ikafunguliwa na malaika kaja kumtoa katika minyororo aliyokuwa amefungwa na wale maskari wanne wanne upande kila pande, akatolewa gerezani mpaka nje ya gereza. Alipofika nje, malaika akamwacha. Akaondoka Paulo akaenda mpaka kwenye nyumba ambayo watumishi wa Mungu walikuwa wanaomba. Hawakuamini jinsi ambavyo Mungu aliwatendea. Ni kwa sababu walichagua kuwa Bwana awe mchungaji wa maisha yao, na Paulo alichagua kumtanguliza Mungu, ndio maana aliweza kufanikiwa. Asubuhi ya leo, kufanikiwa kwako kunategemea Mungu peke yake. Asubuhi ya leo, kurejeshwa kwa amani ya ndoa yako kunategemea Mungu peke yake. Asubuhi ya leo, kukosa ada ya watoto wako kunategemea Mungu peke yake. Asubuhi ya leo, kukosa pango la nyumba, unakosa amani, kunategemea Mungu peke yake. Asubuhi ya leo, jambo ambalo linakusumbua linakukosesha amani kunategemea Mungu peke yake. Mchague Bwana awe mkombozi wa maisha yake. Nikiangalia maisha ambayo ninaishi, ninasema Bwana wangu Yesu Kristo, ninaona kwa hakika jinsi ambavyo Yesu alivaa ule uhusika na kuweza kunikomboa pale msalabani, ili nafsi yangu ikapata kuwa na tulivu, ili nafsi yangu ikapata kuwa na amani, nipate wokovu ule wa milele kutoka katika dhambi. Shetani alipoudanganya ulimwengu huu, aliingia kwa Adamu na Hawa. Hawa akachukua lile tunda akala, akampelekea na mmewe. Mmewe akasemaje? Kwamba inawezekanaje? Basi nile kwa sababu ya huyu mwanamke. Akala lile tunda, na baada ya kula lile tunda wote wakawa wameanguka dhambini. Baada ya kuanguka katika dhambi, Shetani akawa ameona ameweza kumwangusha mwanadamu ambaye ameumbwa katika sura ile ya Mungu wa mbinguni. Lakini Mungu alipofika bustanini akamwita Adamu. Akasema, Adamu, Adamu uko wapi? Akasema, ni huyu mwanamke uliyenipatia. Mungu wa mbinguni haangalii ni nani aliyekuangusha katika dhambi, ni nani aliyekuangusha katika uchumi, ni nani aliyekufanya kwamba usiwe na matumaini, ni nani aliyekufanya usiwe na amani ya moyoni, ni nani aliyekufanya ukatanga mbali. Anachoangalia Ni kwa jinsi gani umejirejesha miguuni pake na kumtambua kwamba yeye ndiye Bwana na mchungaji wa maisha yako. Anahitaji kuihuisha nafsi yako na kukuongoza. Cha msingi ni kushuka na kumwambia, Baba, nimekuja kama nilivyo, nipokee. Asubuhi ya leo Mungu azidi kukutumia, Mungu azidi kunena nawe katika moyo wako. Utambue kwamba yuko tayari kuihuisha nafsi yako na kukuongoza katika njia ya haki. Naomba umtambue Bwana aliye Mwokozi wa maisha yako, azidi kukuimarisha imara. Ninapoenda kukuombea, mtambue Baba wa mbinguni. Unahitaji aweze kukukomboa katika shida ulionayo, katika hali ngumu unayopitia. Mtambue muumbaji wa mbinguni na yuko tayari kukuhuisha. Karibu nikuombea asubuhi ya leo. Kama unaamua kufanya hivyo, Mungu yuko tayari kukunyanyua. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa sababu wewe ni mwema. Uko tayari kuzihuisha nafsi zetu. Uko tayari kututembeza katika njia iliyo salama, njia ya haki, kama ulivyofanya kwa Paulo na Sila pale gerezani, wakaweza kutoka kwa sababu walikuwa na amani ya moyoni na kuchagua wewe Bwana kuwa mwokozi wa maisha yao. Uliweza kumtoa Sauli na kuwa mtu mwema ambaye akawa Paulo mtu mwema ambaye anaongoza watu wako, kwa sababu alikutambua wewe Bwana Mungu kuwa mchungaji wako. Naomba na sisi pia ukaweze kutubadilisha ili tukakutambua wewe Bwana Mungu wa maisha yetu, tukakufanye kuwa wa kwanza. Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, anapokuchagua wewe, ukabadilishe kilio chake, ukabadilishe maumivu yake, ukabadilishe kila anachokihitaji kikatekeleze sawa sana mapenzi yako, sababu ameamua kukuchagua wewe. Naomba katika biashara, masomo, katika kazi, anapokutanguliza wewe ukawe pamoja naye na kutufanyia mafanikio, kutuepusha na ajali na mitego ya mwovu shetani. Naamini utatenda kuanzia sasa na hata milele. Ni katika jina la mwanao Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amina. Ubarikiwe sana. Naitwa Mchungaji Ibrahim Zawadi Deule, napatikana katika kanisa la Adventista Sabato Kimanga, mtaa wa Tabata Kimanga. Karibu, Mungu awe pamoja nawe unapobarikiwa na masomo haya. Ukihitaji kunipata kwa ushauri ama kwa maombi binafsi, napatikana kwa nambari ifuatayo: 0757 5868 18, 0757 5868 18. Mungu awe pamoja nawe.